Haujui?
Eh, sijui.
Haujui Jack?
Eh?
Haujui Jack?
Sielewi nini shida, nini shida?
MWAUPINA ni nani yako? Au nini kinaendelea kati yenu?
MWAUPINA?
Eh, MWAUPINA. Kwani umesikia nani?
MWAUPINA? Mbona hamna chochote kinachoendelea? Mbona mimi na MWAUPINA tuko vizuri tu. Eh?
Linalia machozi ya kinafiki hili. MWAUPINA wewe umjui?
Namjua na nauliza kwani nini kinaendelea? Mbona hamna kinachoendelea? Mbona tuko sawa tu? Ui. Mbona hamna chochote kinachoendelea mimi na MWAUPINA? Mbona tuko vizuri tu? Eh? Au wewe umesikia nini? Eh? Na umesikia nini wewe?
Barabarani ulimgonga na pikipiki.
Ni kweli ilitokea, ilikuwa ni ajali ya bahati mbaya, sio kama nilikusudia mimi kumgonga na pikipiki.
Umemgonga na pikipiki, umemgonga sijui na mawe, umembebea mawe karibia sijui mara tatu.
Babe, naomba uniamini. Naomba uniamini. Kweli MWAUPINA mimi sina shida naye yoyote. Yaani nilipogonga na pikipiki ni bahati mbaya tu, sio kama nilikusudia. Eh? Babe, usisikize ya watu.
Nasikia mabaya yako yote.
Babe.
Nasikia mabaya yako yote unayoyafanya.
Wewe ni maneno tu ya watu, siwaamini watu, niamini mimi. Mimi siwezi kumchukia MWAUPINA. Wala siwezi nikamfanyia visa mimi MWAUPINA kwa sababu ni rafiki yangu. Niamini mimi ninachokisema. Naomba nisikilize mimi. Hayo ni ya watu tu, hawataki tu tufunge ndoa. Najua mbaki miezi 2 tu tuoane. Ndio maana wanaleta visa vyote hivyo. Ila niamini mimi, niamini. Niamini. Umenisamehe.
Siwezi kukuamini. Mimi naondoka na sitaki mazoea.
Jamila. Jamila. We Jamila. We Jamila, naomba nisikilize Jamila. Jamila. Sasa aliyemwambia yote ni nani? Ni nani aliyemwambia? Yaani mpaka amemfikia huyu, nani aliyemwambia? Sasa nani alimwambia? Nani alimwambia? Wapi na nakuwa?
Shem. Bali ya uzima Shem. Nataka nichume chume tu mboga nikale bwana.
Na wewe yuko wapi? Mbona chuma mboga?
Maisha ni kusaidiana. Ndio maana hata na nyinyi siku mtakapooana na Jack mtakuwa mnasaidiana hivi hivi. Si kila jambo lazima mwachie mwanamke tu. Kuna vitu vingine tunaweza tukasaidiana sisi kwa sisi. We, maana leo ni kama hauna furaha.
Kuna kitu kinanichanganya.
Nini kinauchanganya shemeji?
Hivi wewe na Jack nini kinaendelea?
Mimi na Jack?
Labda kuna kitu mnanificha.
Sasa mimi nikikwambia ukweli unaweza ukasadiki? Eti.
Ndio.
Shem, mimi na Jack tutayamaliza kwa sababu duniani unaponiona hivi sasa hivi nachuma mboga hapa. Yaani Shem, naziona hizi mboga. Si kila mtu anapenda mimi nikazipike hizi mboga, naweza katia hata sumu. Lakini Jack tutaongea naye, kuna jambo baya tu limetokea, ila najua ni la mpito, tutaongea naye yataisha, usijali.
Ina maana lipo ila mnanificha.
Si kwamba tunakuficha Shemu, mimi leo unafika ni siku ya kwanza. Kwa hiyo nikaangalia kama litazidi litanizidi, ndo lipo ila halina nguvu. Na maana ni wakati tu, lakini kwani hamjakutana na Jack wiki hii?
Oh, haina shida.
Lakini Shemu, umewahi kutafakari kwa nini Biblia ina, yani walioiandika wapo Ni 66, lakini inafuatiliwa na watu zaidi ya mamilioni eti. Na maana shemu, usije ukanichukia, usije ukamchukia Jaki. Kwenye yani ndani tu ukiweka kabati hivi limesimama, nakuta kikombe kimoja kina ngeo. Aliyekisababisha kiwe hivyo ni binadamu, akigusa tu kidogo vinagongana ndani. Naomba usije ukamchukia sana Jaki. Jaki ni mwelewa na ni mtu mwelewa, tutaongea naye yataisha. Pia kama kuna mpangilio, si mlisema mwezi wa pili kuna harusi, mnialike na mimi nitakuja. Lakini shemu, ninachokiomba kuwa makini sana maneno ya mitaani. Sio kila mtu wa kumwamini. Haya maneno hayana ukweli. Kwa hiyo naomba jitahidi sana kuyalinda. Umenielewa shemu?
Shem, mficha malazi kifo kinamuua. Ila
Shem, hebu jaribu we Shem. Jaribu kutafakari upya Shem. Karibu basi kesho. Ehe. Sasa Jaki anajifunza nini kama yanafika hadi kwa wachumba zake yani? Jaki huyo mwanamke utamkosa. Na ukimkosa Jaki tena namuoa. Yaani Jaki kila siku Jaki Jaki. Ona saa hizi zimefika hadi kwa wachumba zake. Na aliyekushikisha ni nani? Siku hiyo napata ajali lazima watu wengi waliniona ba. Wengi waliniona pale kweli. Ila Jaki naye apunguze apunguze. Kama unakuwa na viroho vibaya tu kama mchawi. Ona saa hizi wachumba zake wameanza kusikia maneno ya maajabu jabu. Labda yeye atayatengeneza, njoo kitulia.